Na sasa tutizame gazeti Mwanahalisi, wameandika mawaziri 8 roho mkononi, walalamika kutoa rushwa, kurambishwa asari wajumbe. Walalamikiwa kutoa rushwa, kuwarambisha asari wajumbe. Kamati kuu kuamua hatima yao. Lakini pia kuna habari imeandika Ndugai afa na uspika. Unaambiwa kwamba ni kweli kulikuwepo kuna mpango wa kurejesha Ndugai kwenye spika, kwamba ni kweli kulikuwa na mpango wa kumrejesha Job Ndugai kwenye uspika wake. Habari unaweza kuisoma katika ukurasa wa 6 gazeti Mwanahalisi. Na tukitamatisha gazeti Mwanahalisi kwa habari katika ukurasa wa 8 umeandika Lissu aapa kukomalia serikali. Mwenyekiti wa chama cha Demokrasi na Maendeleo Chadema Tundu Lissu ameahidi kupigania haki yake mahakamani hadi tone la mwisho. Unaambiwa Tundu Lissu ameahidi kupambania au kupigania haki yake mpaka tone la mwisho. Ni habari katika ukurasa wa 8 gazeti Mwanahalisi ambayo inatutamatishia katika gazeti hili. Na tutizame sasa gazeti Mwananchi, wao wameandika nini?